Habari yako wana SNS, it's another day, another time tunakwenda hewani kwenye kipindi hiki cha FixYou with Kamurin. Natumaini unaendelea vizuri, natumaini mambo yako yako poa kabisa. Leo nimewaletea mgeni anaitwa Matilda Kambanga. Ni mwanadada shupavu, mwanadada mwenye story, tuseme ushuhuda. Yeah. Tutazungumzia vitu vigumu kidogo ambavyo jamii inavichukulia kwa jicho la tofauti. Na kwa kusema hivyo, naombeni mumpokee Matilda kwa jinsi atakavyo share story yake na mambo mengi tutakayozungumzia hapa yanayowahusu wanawake. Siku zote wanasema kuna vitu ambavyo tunaweza tukasema tunahitaji equality na wanaume, lakini kuna vitu ambavyo kiukweli kabisa hata ufanyeje mwanaume hawezi kuvipitia. Kwa mfano, tukizungumzia kitu kama miscarriage, hii ni changamoto ya kike. Kwa jinsi tulivyoumbwa kwa maumbile yetu, mwanamke ndo anabeba ujauzito. Ujauzito ule unapotoka ndo inaitwa miscarriage. Hili jambo mwanaume hawezi kuelewa. Japokuwa tutajitahidi leo kuelezea vitu ambavyo tunajisikiaga hili jambo likitokea, lakini kwa jambo la miscarriage it is women based, yani ni jambo la kike kabisa, ni changamoto tunayopitia sisi wanawake kama sisi. Kwa Matilda yuko hapa kushare story. Tutazungumzia swala zima la infertility, kwa Kiswahili tunasema ni utasa kwa wanawake na ni ugumba kwa wanaume. Hivi ni vitu hata kulitamka kidogo mtu lazima ushtuke, kwa sababu ukisikia ni vitu ambavyo vinaonekana sio vya kawaida. Kitu kimoja nilikipenda kwa Matilda, siku ya kwanza kabisa nilivyompigia simu kuzungumzia namna atafanya kipindi na nini, akaniambia mjiulize kitu kimoja. Kwa nini ukiumwa kichwa, ukiumwa mafua, ukiumwa malaria inachukulika ni ugonjwa, lakini kwa nini mtu anapokuwa na utasa au anapokuwa na changamoto ya ugumba inachukulika kama ni kitu cha ajabu na sio kama ugonjwa wa kawaida? Akili yangu pale iliamka kidogo, nikasema alafu kweli hivi why tunaona kama utasa au ugumba ni tatizo, lakini matatizo mengine tunayachukulia kawaida, ili tatizo tunachukulia kwa uzito mkubwa sana. Kwa Matilda yuko hapa kushare story yake. Yeye amepitia utasa na amepitia miscarriage, kwamba mimba kuingia na ikatoka. Amepitia kupoteza mtoto. Yaani sijui kama unanielewa. Ume struggle, umepata mtoto. Huyu mtoto amekuwa amefika umri fulani na akaondoka, akaamua kuondoka zake ghafla tu like that. Kwa hiyo ni kipindi kitakuwa kizito kidogo, lakini tuko hapa ni kwa lengo la kukwambia wewe unayepitia changamoto hizi ambazo nimezitaja kwamba hauko peke yako. Hauko peke yako, wako wengi ambao Matilda pia anawafahamu wanapitia hizi changamoto: mimba kutoka, kupoteza mtoto na utasa. Karibu Matilda, ujitambulishe kwa vitu ambavyo unavifanya, alafu tuendelee na story yetu.
Naitwa Matilda Kambanga, mshauri wa afya kwa tiba asilia, pia ni mjasiriamali. Mimi ni mama wa watoto wawili. Miaka 13 iliyopita nilipita changamoto ya uzazi kwa sababu ya ugonjwa ambao unaitwa polycystic ovaries, ambao madaktari wanasema kwamba mwanamke anakuwa na homoni nyingi za kike. Na hili tatizo nadhani nilizaliwa nalo, kwa sababu nakumbuka kwa mara ya kwanza kupata period nilipata nikiwa na form 1 na nilikuwa ninasoma boarding. Kwa hiyo maisha ya boarding, unaenda boarding miezi 6 yote unarudi upati period mpaka urudi nyumbani. Kwa hiyo nimemaliza hadi form 4 hadi nimefika chuo, bado niliendelea na ile tatizo. Ni kwamba unaweza kupata period mara 2 kwa mwaka au ukijitahidi sana ni mara 4 kwa mwaka, na nimeenda hivyo kwa muda wa miaka 15 bila kujua kwamba ni tatizo. Nilikuwa naona tu ni kitu cha kawaida.
By that time si hujaingia kwenye ndoa?
Bado sipo kwenye ndoa, kwa hiyo naona kitu cha kawaida tu. Sikuwahi fikiria kama ni tatizo kabisa.
Okay. Kwa Matilda, baada ya kuingia kwenye ndoa ili kuchukua muda gani kupata mtoto?
Nimefunga ndoa mwaka 2010 na nikafanikiwa kupata watoto mwaka 2015. Lakini yes.
It took 5 years. Kwa hiyo mi nataka unielezee safari ya hapa katikati ile ya tunaita waiting period, wakati unasubiri kupata mtoto, watu gani walikuwa wana kelele sana, wana hizo hazikosagi hizo?
Kwanza naanza kuelezea kwamba wakati nimefunga ndoa nilikuwa ni mtu ambaye nimepata ajali. Nilikuwa nimepata ajali, kwa hiyo nilikuwa nimevunjika mguu na nilikuwa nimeweka chuma, kwa hiyo nilikuwa nimelala miaka 2 kabla ya hiyo ndoa. Kwa wakati nafunga ndoa hakuna mtu alikuwa anafikiria anaweza kuzaa. Wakawa wanasema yule hawezi kuzaa kwa sababu amevunjika nyonga. Kwa kila mtu alikuwa anajua mimi siwezi kuzaa, nimevunjika nyonga. Lakini kwangu mimi sikuwahi kujua kama siwezi kuzaa. Mimi nilikuwa najua tu kwamba ukifunga ndoa utakuwa kwenye mahusiano, utapata mtoto basi. Kwa hiyo sikuwahi ona hilo tatizo kama wao wanavyoona. Kwa hiyo haikuwahi kuingia kabisa akilini. Ila najua nilipofika mwaka 2011 niliamua kwenda hospitali kufuatilia kwa nini sijafanikiwa kushika ujauzito. Na nilipofika hospitali daktari aliniuliza kama huwa ninapataga period. Nikamwambia siku zangu, kama ninapata siku zangu.
Period, yani regularly kwa muda, yani kila mwezi kwa mfano sisi tunapataga kila mwezi kama mshahara ule.
Yes. Nikamwambia mimi sipati period, nakaga muda mrefu. Sasa dokta akasema inawezekanaje kupata ujauzito kama upati period? Pale ndipo akili yangu iliposhtuka, kumbe hili ni tatizo, natakiwa kupata period. Kwa hiyo nilifanya vipimo, vipimo vikaonyesha nina huo ugonjwa wa polycystic ovaries, ambapo ni homoni nyingi za mwanamke, za mwanaume ndio zimekuwa nyingi mwilini.
Za mwanaume, za kiume.
Zimejaa za kiume. Ndio maana unaona kwamba unakuwa una ndevu kwenye mikono, kwenye miguu.
Na ndevu. Yeah.
Ni ugonjwa ambao uko duniani kote, watu wengi wanahangaika nao.
Wanao.
Umeona? Na hiyo polycystic ovaries ni ugonjwa ambao kwamba ndio kama nilivyosema kwamba unakufanya mwingine anakuwa na irregular period, yani hawezi kupata siku zake kila mwezi. Mwingine hawezi kupevusha mayai. Umeona, mwingine anaongeza tu uzito bila sababu, uzito tu unaongezeka, ananenepa.
Ananenepa.
Kwa mimi baada ya kupewa taarifa nina huo ugonjwa, nikawauliza nawezaje kupona, wakasema utakunywa dawa na kama dawa zitapona utaenda kwenye procedure operation. Kwa hiyo sikutumia dawa, niliacha tu kwanza. Nikasema pengine sio ugonjwa wangu, daktari amekosea, vipimo vimekosea. Kwa hiyo nikakaa tu kama miezi, baadaye nikaamua kwenda hospitali nyingine baada ya miezi kadhaa. Sikusema na tatizo gani, wakapima tena nikakuta pia bado na ugonjwa huo huo. Nikakaa tena miezi, nikasema hamna, bado watakuwa wanakosea.
Inawezekana wananidanganya.
Nikaenda tena hospitali nyingine, majibu yakatoka yale, hiyo ni hospitali ya tatu. Nikakaa tena miezi mingine, ndio nikaenda hospitali ya mwisho ambapo majibu yakatoka ni yale yale, nina ugonjwa ule ule. So nikasema haiwezekani hospitali nne zote wakanipa jibu hilo hilo. Huo ndio ukweli wa mambo, umeona? Kwa hiyo daktari akasema kwamba nitakunywa dawa hizo dawa, kwa sababu mara nyingi ugonjwa wa PCOS wanapenda kupewa wanasema wanapenda kutumia zile dawa zinaitwa metformin, zile za kisukari zile. Kwa hiyo nikaanzishiwa dozi. Kwa hiyo dozi nikamuuliza daktari nitakunywa kwa muda gani? Daktari akasema kwamba utakunywa labda mwaka mzima, kama hujafanikiwa ndio uende kwa operation. Kwa hiyo nikaanza dozi. Nilipoanza ile dozi, mimi naona zile dawa hazikunipenda kwa sababu zilinibadilisha kabisa, nikawa nipo mood, ninakuwa nina hasira muda wote, ninakuwa ninasikia njaa, alafu moyo unanienda mbio muda wote. Kwa hiyo ilinifanya nimekuwa kitu kingine kabisa. Nikavumilia ndani ya mwezi mmoja. Nikasema hapana, siwezi kuendelea na hii. Lazima nirudi tena hospitali, daktari nipe option nyingine. Kwa hiyo nilivyorudi kwa daktari, daktari akasema atanifanyia operation.
Okay.
Wanaita ovarian drilling, yani wanakutoboa kwenye hizi ovari zako. Kwa hiyo nikamuuliza daktari kama nitafanya hiyo operation, nafasi chance yangu ya kushika ujauzito ni ngapi? Akanambia ni 50%, bado haina guarantee kwamba utashika ujauzito au usishike ya kupitia hiyo operation.
Yaani kwamba 50-50 unaweza ushike na au usishike hata baada ya kupitia.
Kwa hiyo nikamuuliza, na je, nikifanya hiyo operation huu uvimbe unaondoka moja kwa moja? Akasema hapana, uvimbe huo unarudi. So nikajiuliza kwa nini nipitie operation alafu na ugonjwa ambao unarudi.
Kwa sasa Matilda, nikukatishe kidogo. Sisi tunataka kujua kipindi hicho unahangaika hivyo.
Hakukuwa na masimango sehemu yoyote jamii, kwa sababu tunaona haya mambo yako ni uhalisia kabisa mtaani, tunaona vile watu wanavyokuwa wananyanyapaliwa, vile watu wanavyokuwa wanazungumziwa nyuma yao kwa sababu tu wamechelewa kupata mtoto au kwa sababu tu wanapitia hiyo changamoto ya utasa ama ugumba.
Mm. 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 Ndiyo.
Na kwa bahati mbaya sana jamii yetu inachukulia hili tatizo kama ni swala la mwanamke, yani kwamba mwanaume hawezi kupitia changamoto hizo kwa sababu sisi tunabeba ushahidi wa tumbo. Kwa hiyo ikitokea hivyo, mara nyingi sana wa kwanza kupokea kijiti ni mwanamke. Watasema ana shida yule.
Mm.
Wengine hata tunavyoongea hapa mawifi wako kohoni, mtaani watu wanamsema, we hiyo hali haikukukuta.
Labda tuanze kutafsiri kwanza utasa ni nini?
Mm.
Kwa sababu utasa ni ile hali ya mwanamke na mwanaume, tuseme labda tuweke watu ambao wapo kwenye ndoa, wamekaa kwenye ndoa mwaka mmoja na wana mahusiano ya kimapenzi mara kwa mara na hawapo kwenye kuzuia, hawatumii kinga yoyote kuzuia hiyo mimba, na kama wameweza kukaa mwaka mzima na hawajapata watoto, maana yake kwamba hapo kuna tatizo.
Mm.
Ndio mtu unaamua kwenda hospitali kwa ajili ya vipimo kujua kwa nini mimba hupati.
Mm.
Lakini pia tunaangalia ugumba au utasa unatokana na nini, kwa sababu utasa, science inasema kwamba shida inaweza kawa ni mwanamke au shida inaweza kawa ni mwanaume au shida mwanaume ana shida na mwanamke ana shida. Na nini kinasababisha utasa? Zipo vitu vingi sana ambavyo huwa vinasababisha utasa. Mara nyingi wakati mwingine watu wanapitia changamoto za afya. Kwa hiyo pia changamoto ya afya nayo inaweza kusababisha watu wasipate ujauzito. Kwa mfano, watu wanapitia kisukari, wengine wanapitia ile high blood pressure, au wengine uzito ambao umezidi, au wengine walikuwa wanatumia madawa muda mrefu kiasi kwamba hadi madawa yamewazuru, au wengine matumizi ya pombe kali, au wengine sigara. Lakini inapokuja kwa mwanaume pia, mwanaume naye ana matatizo yake ambayo yanaweza kusababisha mwanamke asipate ujauzito. Mwanaume pia na yeye huwa anapambana na hormones pia.
Mm.
Mwanaume pia na yeye unakuta wakati mwingine mbegu zake hazina nguvu kumpa mwanamke ujauzito.
Mm.
Au pia mwanaume wakati mwingine anakopa hana uwezo wa.
Mm.
Lakini pia kwa mwanamke pia anaweza kuwa ya kwamba homoni zake hazijakaa sawa.
Mm.
Anaweza kawa anapambana na uzito, anaweza kawa labda anashindwa kupevusha mayai, au ana mauvimbe kama vile fibroids, au ana cyst, au ana PCOS, au mirija imeziba.
Mm.
Hivyo vyote vinaweza kusababisha shida ya uzazi. Lakini kama sayansi inasema kwamba tatizo inaweza kama mwanaume au na mwanamke, yani ni kwa nini ni ugonjwa ambao unaweza kusababisha na mwanamke au na mwanaume? Kwa nini infertility, yani utasa, imechukuliwa kama ni kitu cha aibu sana? Yani mimi nikiuma navopita changamoto ya utasa, yani ninapita kwenye aibu sana.
Mm.
Yani kila mtu anakuangalia vibaya, ni kama yani umetenda dhambi kubwa sana hiyo mpaka imekuingiza kwenye huo utasa. Kwa hiyo hiyo inasababisha wanawake wengi kupitia psychological torture, na pressure inakuwa ni kubwa sana. Yani maneno ni mengi sana kwenye jamii ya kwamba yule ameshindwa kupata ujauzito, yule atakuwa ametoa mimba nyingi sana.
Mm. Waga inasema yeah.
Cha kwanza kinakuwaga ni mimba, kwamba umetoa mimba nyingi sana ndio maana unashindwa kupata ujauzito.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kutokana na, kwa mfano kama mimi, unajua tunasali hivi makanisa ya Pentecost, unaona kabisa oh, umeshafunga ndoa, anakuja mtu anatangaza ndoa pale, wanamshangilia ta, baada ya muda huyo wanatoa ushuhuda wamepata mtoto wa kwanza, anapita, anakuja mwingine anatangaza engagement pale, siku zinaenda, hey, wanakuja kutoa ushuhuda mtoto, wewe huko yani miaka na miaka inaenda, wewe huko tu, umeona.
Mm. Wanakuja kubatiza mtoto. We upo tu.
Kwa hiyo ndani ya nyumba hakukuwa kuna pressure ya mimi kuto kupata mtoto, ila ninachojua tu baba yetu alituambia kwamba watoto ni zawadi.
Mm. Mm.
Alimwambia mume wangu, baba wa mume wangu
Baba mkwe, safi sana. Huyo baba anywe soda huko aliko.
alimwambia tu mume wangu kwamba watoto ni zawadi na zawadi huwa hailazimishi. Kwa hiyo tusije tukakuona unaanza kunyanyua mabega eti kwa sababu hauna watoto.
Mm. Mm. Yeah.
Kama Mungu anataka watoto kuja Watakuja, na kama Mungu hajataka basi maisha lazima yaendelee.
Watakuja. Basi endelee.
Kuna mambo mengi ya kufanya.
Kwa wewe na mume wako mlikuwa safi kabisa.
Huku haikuwahi kuleta shida. Shida ni huku nje, unasikia kila mtu la kwake. Ah, yule atakuwa ametoa mimba nyingi sana. Huyu vingine, ile ajali aliyopata ile nyonga zimevunjika. Yaani kila mtu ana story yake, story ambazo hata huzijui kama zina exist.
Na wewe unasikia unasema he, huyo ni mimi huyo.
Ni mimi. Lakini pia nimeweza kuona kwa watu wengi sana wakipitia pressure kubwa sana, yani tension ni kubwa sana, kwa nini hapati mtoto? Maneno yamekuwa ni makali kutokana na watu ambao wanakutana nao mara kwa mara. Kwa mfano nakumbuka hata mwingine miezi 6 tu hujapata mtoto, tayari ni shida kubwa sana, kubwa mno.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba mtu anapambana na mume wake humo ndani, anapambana na majirani na wenyewe wanamshauri, wewe tasa utaniambia nini? Tunaonaga wengi tu wanaitwa na majirani. Unafika ofisini nako bado watu wanakusema. Au kwa mfano kama unasali labda mtu wa kanisani, bado watu wa kanisani na wenyewe watakusema. Yaani kila eneo la maisha yako watu wanakunyoshea vidole, yani wanakuona ni kama uko abnormal. Umeona? Kwa hiyo kutokana na hiyo pressure kubwa ambazo watu tunapita katika jamii, wanawake wanaamua kufanya vitu vya ajabu sana na vya hatarishi, ili mradi tu aweze kupata huyo mtoto ili aweze kuokoa ndoa yake.
Vitu vya ajabu.
Kwa mfano, kuna wakati nilikuwa nimekusanyisha kundi kubwa la wanawake, wakawa wananihadisia. Kwa mfano, walienda huko polini, kulikuwa na huyo mbaba akawalaza wote chini polini, wamelazwa chini wote na wamevuliwa nguo, alafu yule baba anaanza kuwaingiza, hajavaa gloves wala chochote, anaanza kuwaingiza vidole moja kwa moja.
Porini huko. Mikono. Walikuwa wanawake wangapi?
Walikuwa wengi
Wengi.
wanaingizwa vidole kwa na mbwetu, wanasafishwa na mimba zitaingia.
Oh no.
Au wengine walisema walienda sehemu wakamkuta huyo bibi ambaye hawezi hata kutembea, yani anatambaa jinsi alivyo mzee. Wakapewa dawa ambazo zipo kwenye makontena machafu sana, wanaambiwa ukinywa hizo dawa utatapika, ukitapika ndio umesafishika. Kwa hiyo mtu anakuambia yani hayo mazingira tu ni lazima utatapika, kwa sababu kwanza ni machafu, na hicho chombo ambacho mnapewa wote mnashare kimoja kunywa ni kichafu, ni utatapika. Kwa hiyo watu wanapitia procedure za hatarishi sana ili kuweza kupata hao watoto, ili kupunguza tension ndani ya nyumba. Na wapo watu wengi sana na wenyewe wameshiriki hadi kwenda kwa asilimia kubwa ya watu pia wameshiriki kwenda kwa waganga ili kupata watoto, na unakuta kabisa mganga anamwambia rudi baadaye, anaanza kufanya naye mahusiano ili apate mtoto.
Waganga wa jadi.
Lakini wao wanawake wanajua hizo siri, lakini wananyamaza ili mradi tu yeye anachotaka apate mtoto kwenye nyumba, kuweka amani papoe.
Kupoe, apate amani. Yeah.
Lakini pia nimeona pia mtu anapozaa mtoto, yani kuna watoto ukizaa jamii haikuelewi. Kwa mfano ukizaa watoto wa kike tu, yani mtu akizaa mtoto wa kiume ni sawa, ila mtoto wa kwanza wa kike, mtoto wa pili wa kike, mtoto wa tatu wa kike.
Yes. Ni sawa.
Nimeona watu wengi sana ambao nimekutana nao humo ndani hakuna amani, ni kwa sababu wamezaa watoto wa kike tu, ndoa imekuwa chungu. Na pia kumbe hata wanawake ambao wamezaa watoto wa jinsia moja na wenyewe wanapitia tension kubwa sana kwa sababu tu wamekosa huyo mtoto wa kiume.
Na wenyewe wanapitia changamoto wa kiume.
Kwa hiyo anayetafuta mtoto na anayetafuta mtoto wa kiume bado wote wana tension.
Bado wote wanapitia changamoto.
Wana tension kwa sababu bado wote wanasemwa, hata huyo ambaye aliozaa wa kike tu bado anasemwa na familia na jamii, anatuletaje? Kuna baadhi ya makabila ukizaa mtoto wa kike bado hahesabiki kama mtoto. Wao wanataka mtoto wa kiume yule ambaye anaweza kulisi, kuendeleza ukoo. Kwa bado ni changamoto kubwa sana.
Okay, jamani, Matilda anatuambia kwamba utasa ni changamoto tu kama changamoto zingine. Tuipokee, tuiangalie kwa jicho la tofauti kidogo. Na kizuri ambacho napenda unachokifanya ni kukusanya hawa wanawake, kwa sababu mtu unaweza ukawa unagugumia mwenyewe ndani, unahisi au ni mimi peke yangu au ni, yani unaona hata aibu kusema kwa sababu ya vile jamii inavyochukulia.
Wanawake, yes. Yes.
Lakini ukikutana na watu jamii yako wanaopitia hii changamoto, inakuwa kidogo inarahisisha.
Inasaidia sana. Inasaidia sana sana.
Yeah. Sasa take me back to ulipopata ujauzito.
Au nilifanya nini kupata huo ujauzito?
Yes.
So baada ya kuona kwamba sitaweza kuendelea na zile dawa za hospitali kutokana na zile side effects zinazonichosha, niliamua kumwomba Mungu anionyeshe njia ninawezaje na mimi kupata ujauzito, kwa sababu hii njia ya hospitali nimeshindwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ninachokumbuka tu, nilisikia tu sauti kwanza, nikakumbuka mume wangu aliumwa sana vidonda vya tumbo kwa muda wa miaka 4. Aliumwa mpaka alifika stage anatoka damu kwenye tumbo, ambapo tulihangaika sana mahospitali yote na maspecialist wote.
Mm.
Aliendelea kuumwa na kuumwa, lakini baadaye tulibadili mfumo wa maisha, ambapo tuligundua kumbe ulaje, kama tutaweza kufuatilia kula sahihi na muda sahihi, anaweza kulikava. Kumbe kwenye vidonda vya tumbo unachotakiwa uwe na milo 5 angalau kwa siku, yaani tumbo lisikae bila chakula.
Mm.
Kwa kila unavyoweka chakula, asidi, kwa sababu wewe unapambana na asidi nyingi, kwa hiyo unakuta ile asidi inakutana na chakula.
Mm.
Kwa hiyo inakutana na chakula, inavyokutana na chakula manake inakuwa haiendelei kukuunguza wewe. Kwa hiyo unapona. Kwa hiyo nikakumbuka science inasema kwamba vidonda vya tumbo haviponi. Lakini mbona yeye amepona vidonda vya tumbo?
Mm.
Kwa maana hiyo hata mimi huu ugonjwa wa PCOS ninaweza kupona.
Mm.
Ila naponaje ndio sijui. Nikamwomba tu Mungu anionyeshe njia, na Mungu akanipa maarifa ya kusoma vitabu.
Mm.
Vitabu ambavyo vimeshakuwa research, hivi vitabu vya tiba asili ambavyo vinaelezea unawezaje kupona kwenye ugonjwa huu, kwenye ugonjwa huu.
Mm. Mm.
Nilianza 2011 kuanza kusoma vitabu mbalimbali mpaka 2012 nilikuwa nasoma. Kwa muda kama miaka 2 nilijifungia wa kujifunza kupata maarifa ya tiba asili, nawezaje kupona. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nilichojifunza, kumbe nini kinasababisha tunahangaika sana siku hizi kupata ujauzito? Unakuta kwamba cha kwanza ilikuwa ni inaitwa fertility diet, ulaji sahihi wa chakula. Mtu yoyote ambaye unajigundua kwamba unapambana na shida ya uzazi, ni vizuri sana ukabadili mfumo wako wa chakula. Yaani unatakiwa ule chakula ambacho hakijakobolewa. Kile chakula ambacho hakijakobolewa ni kizuri kwa sababu unapata virutubisho
Virutubisho.
vyote vinavyotakiwa.
Yeah.
Unapata na ile fiber ambayo inatakiwa, lakini pia inakusaidia kwamba ile fati ambayo iko ndani, mafuta yani mwili uweze kutumia mafuta yaliyokuwa ndani, yale yanaendelea kutumika.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo vyakula ambavyo vimekobolewa ni nini? Mfano unaweza ukala mfano nini, ukaachana na unga mweupe ukaenda kwenye ule unga unaitwa brown.
Mm-hmm. Brown. Kuna unga, sio dona hiyo sasa.
Sio nani, anaongelea ngano, nani unga ngano.
Sio dona. Unga wa ngano.
Ngano ambayo wanaita brown. Sijui kwa Kiswahili anaita.
Mm. Hiyo itabidi tuitafute sasa. Mm-hmm.
Umeona? Unaweza
Tukisema kwa mtu mwenye maisha ya kawaida, kama anapenda ugali labda, ale ugali wa aina gani?
Ni kuna ugali wa aina nyingi nyingi ambazo haujakobolewa.
Kukobolewa.
Unaachana na vitu kama dona, unakula zile nafaka ambazo hazijakobolewa.
Ishu tu isikobolewe.
Ya isikobolewe. Na unaingia kwenye mfumo wa kutumia vitu kama mboga, mboga mboga.
Mboga mboga. Yaani ule vizuri.
Ule vizuri mfumo, uweke mfumo wa mboga, uweke mfumo wa matunda.
Mm.
Umeona? Kwa mfano kama mimi maisha yangu yote nilikuwa sina ratiba ya matunda, sikuwa na ratiba na mboga mboga. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa tu ni chipsi hivyo, chipsi mikate, chipsi mikate, maisha kama hayo. Umeona? Lakini pia unakuja kugundua hapa hapo kwenye fertility diet ni kwamba watu wengi tunakula vyakula ambavyo vina asidi nyingi sana. Kwa hiyo vyakula ambavyo vina asidi nyingi sana ni vitu kama vile ambavyo vyakula vya deep fry, yani umekaanga kwenye mafuta mengi, umeelewa?
Mm, mm.
Vitu kama chocolate, vitu kama ice cream, caffeine, yani wengi tu tunaishi hapo tu tunakula.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa mwili ambao una asidi nyingi sana kwa mwanamke unafanya hiyo mfumo wako wa uzazi unatakiwa uwe ukijani.
Mm.
Sasa wewe mwili wako umekuwa na asidi nyingi, kwa hiyo unafanya mbegu isiweze kufika lile eneo ambalo linatakiwa kufika.
Natakiwa kufika.
Umeona?
Okay.
Kwa mimi niliamua kukata vyote hivyo na nikaacha hadi mimi binafsi niliweza kuacha hadi sukari. Lakini pia kwenye ngano pia hiyo wanasema kwamba acha ngano nyeupe utumie brown ambayo haijakobolewa. Lakini pia mwisho wa siku inabidi wewe mwenyewe usome mwili wako.
Ujue nini kinakubali kwenye mwili wako na nini kinakataa kwenye mwili wako, kwa sababu watu wengi sana wana allergy na ngano na hawajui.
Mm. Mm.
Hawajui kama wana allergy na ngano. Kwa mfano mimi nilijichunguza kwamba alisema nile hiyo brown, nikawa ninakula nimefuliza kwa wiki moja, lakini bado nikawa napata gesi. Kwa nini napata gesi? Maanake kwangu mimi ngano ni ngano, zote zinanikataa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufuatilia ni chakula gani kinakukubali, chakula gani kinakukubali.
Mm.
Yaani wewe mwenyewe usome mwili wako, nini kinakukubali, nini kinakukataa.
Mm-hmm. Kwa hiyo ulifanya hivyo kwa muda gani mpaka ukaja kupata mafanikio yani?
Umeona, ni muhimu sana. Kuna vitu vingi ambavyo nilifanya. Hiyo ya kwanza.
Mm.
Ya pili, umuhimu wa kunywa maji.
Maji ya kunywa haya.
Maji ya kunywa. Unaweza kushangaa maji yana uhusiano gani na uzazi?
Mm.
Umeona? Kwa mfano kama mimi nikopo sina ratiba kabisa ya kunywa maji.
Mm.
Yaani maji mpaka usikie kiu ndio unywe maji.
Na sio wewe peke yako, tuko wengi. Ndo unywe
Umeona? Yaani ni mwendo wa soda. Hapo nina miaka 30. Imagine, yani toka mdogo mpaka uje umri wa miaka 30. Wewe una ratiba ya maji kabisa. Umeona?
tayari.
Kwa nini tunywe maji?
Leo.
Maji ni mazuri kwa cha kwanza, maji yanasaidia kutengeneza ute kwa mwanamke. Umeelewa eh?
Mm, yeah.
Na ute ni muhimu kwenye uzazi na unachangia mtu kupata ujauzito.
Yes. Yeah.
Kwa nini unywe maji? Kwa sababu maji yanasaidia, unapokunywa maji vile virutubisho vyako, zile nutrients ziweze kusambaa kwenye mwili wako.
Mm. Okay.
Unapokunywa maji, maji yanakusaidia kuua sumu zile ambazo ziko mwilini.
Mwilini.
Umeona? Sasa wewe hauna maji na ni rahisi sana kukaribisha magonjwa. Kwa mfano kama mimi mara kwa mara nilikuwa nikienda hospitali ninakutwa nina mkojo kwenye damu, daktari anasema ni kwa sababu haunywi maji. Umeelewa?
Mm.
Lakini ile wewe unaona una mkojo kwenye damu, huoni kitu cha hatari, unajiona kawaida tu. Huwezi kujua baadaye ningeweza kuharibu nini, labda figo au nini, kwa sababu tu ya kutokunywa maji. Kwa hiyo maji ni muhimu. Kingine ambacho ni muhimu, hakikisha una mwili wako una mazoezi. Mimi nilikuwa kati ya wale watu wavivu waliopitiliza, hawana mazoezi kabisa.
Mm.
Ukifanya kitu kidogo tu umeshachoka, hata ukitaka tu kutandika yani umeshachoka, yani mwili hujazoea hizi movement, umeona? Kwa hiyo unakuja kugundua kuna uhusiano gani kati ya mazoezi na mimi ambaye ninatafuta uzazi. Kumbe mazoezi yanakusaidia kuongeza kinga ya mwili. Yes.
Mm.
Kinga ni mzuri, ni muhimu.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini mazoezi pia yanafanya viungo vyako viwe active.
Mm.
Lakini pia unapokuwa na mazoezi unafanya ile mzunguko wa damu kwenye viungo vya uzazi, yani damu inatembea, damu inatembea. Kwa hiyo damu inapotembea inafanya viungo vyako viweze kuoperate sawa vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine tu anashindwa kushika ujauzito ni kwa sababu mwili wake hauna hiyo circulation ya damu, mzunguko wa damu wake uko chini.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo tunavidharau lakini vina maana sana. Na kitu kingine kinachosababisha pia watu wasipate ujauzito ni yani miili yetu imejaa sumu sana.
Atufanye detoxification.
Sumu. Yani sumu ni nyingi kwamba mwili una uwezo wa kuondoa sumu. Lakini wakati mwingine mwili unazidiwa kwa sababu tunaweka sumu nyingi sana kwenye miili yetu. Na hiyo sumu huwa tunaipata wapi? Sumu ipo kwenye udongo, sumu ipo kwenye vyakula ambavyo tunakula, na sumu ipo kwenye maji. Mfano, matumizi ya vyombo vya plastiki kwenye moto. Usitumie vyombo vya plastiki kwenye moto, kwa sababu unavyotumia vyombo vya plastiki, kwa mfano kupashia chakula kwenye microwave au kuwekea chai ya moto, manake kuna ile sumu ambayo inatoka kidogo kidogo, na wewe kila siku unakuwa unaitumia, ambayo ni hatari. Umeona? Au kitu kingine ni hivi vitu ambavyo tunatumia ndani ya nyumba, vitu vya usafi, vya kusafishia. Wakati mwingine wanashauri kama unafanya usafi, vile vitu ambavyo vya usafi, madawa yale, uweze kuvaa hata kitu ili kupunguza kuivuta zile harufu za zile dawa.
Mm.
Au na kitu kingine ni vitu ambavyo tunapaka kwenye mwili.
Mm.
Angalia unapaka nini kichwani. Angalia nini unapaka usoni. Angalia unapaka kwenye mwili. Yaani angalia una vitu vingapi kila siku una apply kwenye mwili wako.
Yani ni vingi mno. So unajua wengine wana vitu hata aina 7 vya kupaka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unakuta mwili unazidiwa na uchafu. Kwa hiyo mwili unavyozidiwa na uchafu, manake inatengeneza hormone imbalance. Na hormone inavyotengenezwa imbalance, manake pia inakupunguzia chance ya wewe kupevusha mayai. Kwa hiyo unajiingiza kwenye magonjwa. Umeona? Kwa hivyo vitu vyote ambavyo nilifuatilia, na kwenye upande wa kupunguza sumu ambacho niliamua kufanya ni kuhakikisha kila ninapoamka asubuhi ninaanza na maji ya vuguvugu. Na ninaweka viungo vile ambavyo vinasaidia kupunguza sumu mwilini.
Kama nini?
Kwa mfano kama tangawizi nayo ni nzuri kupunguza sumu mwilini.
Unaisaga au unaiweka tu.
Yoyote ambayo unaweza.
Unaiweka tu kama ilivyo.
Kuna wengine wanachemsha, kuna mwingine anaamua kutumia ya unga, labda kijiko kidogo tu cha chai, anakoroga anakunywa, au unaweza kutumia mdalasini.
Mm.
Yani vipo viungo vingi sana. Kwa hiyo nilikuwa nikiamka na kunywa hayo maji ya moto nimechanganya na kiungo chochote kinachopatikana hivyo ambavyo nimekutajia. Alafu naweza kukaa dakika 40 baadaye ndo nikala kitu kingine. Vitu kama hivyo ambavyo nimefanya. Na kitu kingine unatakiwa sana kuweza kumanage stress, yani punguza msongo wa mawazo.
Mama.
Kwa sababu
Sasa hapo ndo penyewe. Hapo sasa hilo tatizo wenyewe tu linaleta msongo wa mawazo.
kwa hiyo unakuta watu wengi sana ambao wanapitia infertility, utasa.
Mm.
Mimi mwenyewe si nimepita hapo. Kwa hiyo unaweza kujiona kwamba uko sawa lakini hauko sawa.
Mm.
Yaani akili inakupa inawaza vitu vingi sana.
Mm. Kwani mimi nina shida gani?
Kwa nini sina uwezo wa kupata, yani sina control wa ile jambo, yani kile unachokitaka ukipate kuna nini inakudisturb, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Mbona kwa wengine inawezekana, mbona kwangu haiwezekani?
Mm.
Ni nini?
Mm.
Yani tayari ni tension kubwa sana.
Yeah.
Umeona kiasi kwamba hadi wengine kwa sababu ya too much tension wamepunguza hata hamu ya mahusiano kabisa, yani ile imekata. Anaona kwa nini niwe na mahusiano wakati mahusiano yenyewe hayanizalishi kile ambacho natakiwa kupata, siwezi kupata mtoto. Kwa hiyo inapunguza kabisa hadi mahusiano ndani ya nyumba. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kwa sababu ya ile nani msongo wa mawazo mkubwa unafanya mwili wako kuchelewa kupona pia. Yaani mwili na wenyewe una act negative. Kwa hiyo unajichelewesha
Unaijibu ile energy yako.
kupona. Kwa hiyo unavyo relax mwili unavyokuwa umerelax, yani ni rahisi hata ukafanya vitu sahihi, umeelewa eh?
Mm. Mm. Yeah.
Ukawa na maamuzi sahihi kwenye maisha, umeona?
Yeah.
Na hayo maamuzi sahihi utafanya vitu sahihi, maanake hata hiyo mimba itaingia ukiwa umerelax, hata ikawai, kwa sababu hauna tension. Watu ufikirie huko, yani umeona? Yeah.
Inakuja tu.
Inakuja, yeah.
Mm-hmm. Kwa hiyo wewe mwenzetu ukafanikiwa after miaka mingapi?
Unapoamua kujitibu kwa njia ya asili ni kitu ambacho kinachukua muda, inabidi uwe mvumilivu.
Inabidi uwe mvumilivu.
Wengine wanasema kuanzia miezi 6 hadi miezi 12, au mwingine inaweza kuchukua miaka 2. Umeona?
Mm.
Usiachie njiani kwa sababu miili inatofautiana, umeona?
Mm.
Mwingine atapona ndani hata pamoja na kama kuanzia miezi 6 hadi kwenda juu, lakini wapo wengi sana ambao tunaona waamua kwenda njia kama hizi wamefanikiwa chini ya miezi 6, wengi sana. Lakini mwisho wa siku usijifananishe na mtu kwa sababu miili inatofautiana, umeona?
Mm. Yeah.
Na huwezi kujua hilo tatizo umekaa nalo muda gani, pengine hadi limeota mizizi na mizizi na mizizi, umeona?
Yeah.
Lakini kitu kingine ambacho nasisitiza kwenye kutafuta mtoto, watu wahakikishe wanapona kwanza. Yaani usiingie kutafuta mtoto ukiwa na ugonjwa, ni hatari sana kwa ajili ya maisha ya mama.
Mm.
Umeona? Yaani unakuta watu wana magonjwa ya hatari, lakini anaona tu bora apate mtoto hivyo hivyo, wakati ninavyofahamu mama mjamzito anapokuwa mjamzito kinga yake ya mwili inakuwa chini.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa imagine kinga yako ya mwili tayari iko chini, unaingia na hayo magonjwa mengine.
Sure.
Umeelewa? Kwa hiyo unavyoingia na hayo magonjwa mengine, hiyo ni hatarishi kwa mama.
Mm. Mm.
Hatarishi kubwa sana kwa mama. Mwana mama anaweza kupoteza maisha. Umeona? Mwisho wa siku mama hataki kupoteza maisha kwa sababu ya uzazi.
Mm. Atakiwi. Yes.
Umeona?
Yes.
Lakini pia ni kuandaa mwili kabla ya kufikiria kupata ujauzito. Wewe ni rahisi sana kuona kwamba sina shida. Umeona? Mara nyingi magonjwa huwa yanajitokeza tu, unakuta tayari umeshafika 90% ndio unashtukia una ugonjwa. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kufuatilia afya, kupima kabla ya kufikiria kupata ujauzito. Ni vizuri pia kuanza kutumia vile wanasema kutumia folic acid.
Mm. Mm.
Umeona? Ile kabla ya ujauzito.
Hizo wanawake wanazijua hizo.
Watu wengi lakini wanazidharau.
Tunazijua.
Umeona?
Unaanza kuzitumia kabla ya.
Unatakiwa utumie miezi 3 kabla hujashika ujauzito.
Acha utani.
Ili ziweze kuingia. Yaani sio kitu ambacho kinaingia kwa mwezi mmoja. Sasa ile inakuepusha kuzaa watoto ambao wana vichwa vikubwa. Umeona?
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo swali langu bado hujanijibu. Ilikuchukua muda gani sasa mpaka ukaja kupata watoto?
Badala ya kufuatilia huo mfumo, baada ya kubadilisha mfumo mzima wa maisha, mimi malengo yangu ilikuwa nipone kabisa huo ugonjwa ambao unaitwa polycystic ovaries. Kwa hiyo nilikuwa nimejipa, sikuwa nimejipa kushika ujauzito kwanza. Nilikuwa nataka kupona kwanza. Kwa hiyo nilijipa miezi 12 ya kupona kwanza. Kwa hiyo baada ya miezi 12 ule ugonjwa miezi 12 nilivyoona kama ni muda, kwa sababu nilishaanza kupata period, sikuwahi ruka tena. Baada ya kubadili mfumo wa maisha kawaida kabisa siku 30 mpaka leo muda huu ni imebaki 30, hamna tena kuruka.
Ulianza kupata kawaida sasa. Wow. Wow.
Umeona?
Hongera.
Asante. Kwa hiyo nikarudi hospitali kufanya vipimo upya. Nilivyorudi kufanya vipimo upya nikaonesha sina uvimbe. Hiyo ndio ilikuwa target yangu kwanza. Kwa hiyo napenda kuwashauri watu ni vizuri kupona kwanza. Watoto wapo tu watapatikana.
Watapatikana tu.
Umeona?
Okay.
Pona, shika ujauzito ambao ni salama, kwa sababu mwisho wa siku mama akiwa na afya njema maanake ni mimba salama. Tunataka mimba salama, umeelewa? Mimba salama maana mama mwenye afya njema inaleta mimba salama, na mimba salama inaleta mtoto mwenye afya.
Yeah.
Wanasema health pregnancy, umeona?
Healthy baby.
Healthy baby.
Yeah.
Healthy mama, healthy pregnancy. Healthy pregnancy, healthy baby. Umeona?
Okay.
Yeah.
Kwa ujauzito wako wa kwanza ulipata watoto?
Kwa hiyo baada ya kukuta nimepona kabisa yale mauvimbe, ndio nikaanza kutafuta mtoto. Kwa hiyo nilikuja kupata mtoto ndani ya, ukijumlisha na ile ya kutafuta ya kupona, ilichukua mwaka na nusu nikapata ujauzito.
Ndani ya huu mwaka na nusu hapo uliwahi kupata miscarriage yoyote?
No, sikuwahi kupata miscarriage yoyote.
Hapa katikati?
Hapana.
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 Okay. Kwa hiyo ulivyopata ujauzito ukabarikiwa kupata?
Ilikuwa mwaka 2015 nilifanikiwa kupata watoto mapacha, mwanamke na mwanaume. Lakini angalizo, sikuwapata kwa sababu nilikuwa nikifuata hizo formula, niliwapata tu ni kwa sababu ni Mungu tu, lakini pia wapo tu kwenye familia ya mama na familia ya mume wangu, kote kuna mapacha.
Ah, mapacha.
Yeye kuna hizo.
Mapacha, okay, iko kwenye damu yako.
Ipo kwenye damu.
Watu wanaweza wakasema na mimi nataka hizo dawa nipate mapacha.
Kayo, hapana.
Alright. Kwa hiyo ulifurahi sana ulipopata watoto.
Yeah. Nilifurahi nikaona kwamba nimepata mtoto wa kike na kiume. Basi nimemaliza, sihitaji kuzaa tena.
Nimemaliza. Kumbe Mungu alikuwa na mipango mingine.
Kwa hiyo nikaona maisha ndio haya, nimemaliza. Lakini niliendelea kuendelea kuwakusanya wamama ambao wanapita changamoto ya uzazi, na niliendelea kuwahamasisha na kuwahamasisha, sikuacha. Na kuzunguka sehemu mbalimbali.
Hongera kwa kazi nzuri.
Asante.
Tukija kwenye sehemu nzito kidogo ya kupoteza mtoto. Umehangaika kama ulivyohangaika.
Miaka 5
Elimu yote uliyotuelezea hiyo ni kwa ajili tu ya kupata mtoto.
ya kupata mtoto
Lakini unaona ina benefit nyingine pia wa afya nini na kuona uko fiti mwenyewe. Safi kabisa.
na kuweza kuwafikia watu wengine, kuwafikia watu wengine.
Yeah, na kuweza kuwafikia over 500 women.
Na kupitia haya maarifa tumeweza kuwafikia watu zaidi ya 1000. Zaidi ya 1000 kwa Tanzania na kwa nje ya Tanzania.
Wow. Watanzania wanakuelewa kweli, hizo procedure wanazielewa Watanzania.
Bado tunapambana, yani unaweza kufundisha kwa watu 50, mmoja akafanya, yani watu hawako tayari kubadili mfumo wao.
Kwa sababu najua ukiwa under pressure unakuwa tu unataka papa.
Yes,
Yani hivyo kusubiri sijui upone miezi 10 na ngapi, watu hawako I don't think so.
watu hawako tayari. Wanasema you are complicated. Yani unaniambia niache nyama, niache hivi? Siwezi. Kwa hiyo wengi wanashinda. Katika 50 utakaosema anaweza akafanya mmoja na anafanikiwa.
Na akafanikiwa.
Wengine tu wanakuja ni kwa sababu tu wanapambana na period, wana issue ya period, yani wana maumivu makali sana ya period, anataka tu kupona. Kumbe wakati mwingine maumivu ya makali ya period wakati mwingine ni food allergies tu. Ana change mfumo wa maisha, unashangaa ile pain inakata pia.
Okay. Okay. Sawa. Mtazamaji wa SnS, baada ya Matilda kufanikiwa kupata watoto wawili mapacha, baada ya ile safari yote aliyotuelezea, kilikuja kikatokea kitu. Alipoteza mtoto wake mmoja kati ya hao mapacha.
Na nataka ni linki hii iwe msaada sana kwa wale wanaopata miscarriage. Matilda utatuelezea, yani utuambie vizuri, kwa sababu miscarriage ni kama vile mwanamke kama upewagi haki ya kuumia, ya kumourn, kusikilizia yale maumivu. Ni kitu tu ambacho watu waga wanakibrush off. Umepata yule hakuwa mtoto. Hakuwa mtoto aje wakati ameingia huku? Yule anakuwaga ni mtoto. Lakini ni kitu ambacho tu kinapitaga hivi, yani mwanamke kama hana haki ya kukizungumzia au hana haki ya kuelezea hisia zake, kulia kama anajisikia kufanya hivyo. Lakini pia kuna wale ambao kuna ile miscarriage mimba ikiwa changa, miezi 3, miezi 4, miezi hiyo hiyo hata tumbo halijaonekana sana. Lakini kuna ile miscarriage inakuja at a very critical moment. Inaweza ikaja ukiwa mtoto ana miezi 8 tumboni. Inaweza ikaja mtoto ameshafikisha miezi 9. Unafika hospitalini pale dokta anatangaza taarifa kwamba hichi kiumbe ulichokibeba bwana,
Nikufa ndani.
yani mtoto hayuko hai. Unapewa hizo taarifa. Mapokeo ya hivi vitu. Na kuna mwingine sasa unajifungua ndo kama hivi unakuta mtoto naye anaondoka. Niko na mtu huyu dada Matilda, hiki kitu amekipitia. Sasa huyu na imagine maumivu yake yatakuwa yalikuwa makali sana, kwa sababu it takes you a long time kupata mtoto, na Mungu amekupa, alafu ghafla tena anamchukua mmoja. Naomba Matilda utupe faraja, because wanasema hekima inatokana na maumivu, si ndio eh? Kuna maumivu fulani ukiyapitia, busara na hekima zinakufuata. So tuongelee kwanza ili swala la ilitokeaje kwanza huyu mtoto mpaka akafariki.
Nakumbuka ilikuwa 2015, ilikuwa tarehe 30. Imebakiza siku moja tusherehekee mwaka mpya. Mtoto alipandisha joto ghafla tu.
Ghafla tu.
Tulivyompima ilikuwa 38. Kwa hiyo tukampa first aid ambazo tunajua, tukampeleka hospitali. Tulivyofika hospitali, daktari akasema, daktari wa watoto akasema huyu amepata pneumonia. Walisema tu hivyo tu.
Hivyo tu. Na mtoto alikuwa na umri gani?
Lakini mtoto hakohoi, hafanyi chochote. Mtoto alikuwa na miezi 9 na siku 20.
Alikuwa ameshaanza kujielezea, kuzungumza?
Miezi 9. Miezi 9 alikuwa na miezi 9. Bado mtoto mdogo.
Bado.
Lakini alikuwa hakohoi wala hafanyi chochote, yani alikuwa yuko vizuri, anacheza, umeona.
Vizuri tu.
Kwa hiyo daktari akasema atakuwa sawa tu, tunachoma sindano. Kwa hiyo akasema tutalaza kwa sababu tunawachoma sindano. Nakumbuka tu tarehe 31 nimekaa pale kitandani, namwangalia mtoto hayuko.
And you knew in that moment, ulijua.
Niliogopa tu, nikakimbia, nikasema nesi, mtoto mbona hapumui?
Oh no.
Nikatoka nje, nikakimbia, madaktari wakaja kwa sababu walikuwa madaktari muda wote pale. Wakaja, mimi nikatoka tu nje nikaanza kulia. Nikasema tu kwamba Yesu umeniacha. Hicho ndio cha kwanza nilichosema kwamba Yesu umeniacha. Wakawa wananiita niingie ndani. Nikawa nakataa. Kwa sababu wananiitia nini? Unajua eh? Unajua tu wanakuitia nini, wanaenda kukuambia kwamba mtoto amekufa. Wananiita, nikawa sitaki, wakaniambia njoo. Nikaingia. Daktari ananiambia I'm sorry. Eti tumefanya kila tulizoweza. Hata sikuamini. Ndio jibu alilonipa, eti kwamba tumejitahidi. Lakini mtoto ameshindwa kuendelea kuishi. Baada ya hapo hata sikuamini. Tukaondoka hospitali. Watu wakaja, tukazika, lakini hata sikuwa nalia, naangalia tunaona sio kweli. Sio kweli, nilikuwa siamini. Yaani nilikuwa siamini kabisa, naona naota tu, ndio nilikuwa nasema hivyo. Kwa watu kwenye msiba wananiona kwamba Mati yuko strong, ana nguvu. Sio nina nguvu kwa sababu nilikuwa bado sijaamini kwamba yule mtoto amekufa. Nilikuwa siamini, nakataa. Naona tu naota. Kwa hiyo kilichokuja kutokea baada ya watu wote kuondoka kwenye mazishi, tumebaki wenyewe.
Baada ya siku 3-4 nikaja kugundua, kumbe kweli mtoto amekufa. Hapo ndio nilipoamini kumbe kweli mtoto amekufa. Hapo ndio nilibadilisha kila kitu kuhusu mimi. Yaani maisha yangu yalibadilika kuanzia hapo. Nikaanza kuona giza.
Uone. Na huku umetoa macho.
Naona giza. Nikapoteza kabisa mwelekeo wa maisha. Kabisa.
Pole sana Matilda.
Sikutaka tena kuishi. Kwa hiyo nikapoteza mwelekeo wa maisha, nikawa nalia maumivu makali, nikapoteza usingizi. Nikawa siwezi kukaa tena kitandani wala kwenye kochi, nalia tu muda wote. Nakaa kwenye floor. Umeona? Najiuliza nini kimetokea, nini kimetokea, mbona hakuumwa, mbona hakuumwa? Mbona tuna watu tunawajua wanaumwa na wananyanyuka, kwa nini wa kwangu, nini kimetokea? Labda nilikuwa hospitali sio, labda dokta kwa saizi, yani labda hivi, labda hivi, labda hivi, labda. Kwa kila ninavyosema labda, kila ninavyosema labda ndio ninavyozidi kuumia.
Mpya mic.
Kila ninavyosema labda ndio nikawa nazidi kuumia. Kwa hiyo nika give up na maisha. Nikachukia kazi niliyokuwa nafanya ya kuwasaidia watu, nikaacha. Nikaanza kujifungia ndani. Yaani kila kitu kilinyamaza.
No, but you still had this baby, other baby.
Sikuwa namuona. Hata yeye nilikuwa simuoni. Simuoni mtoto, simuoni mume, simuoni mtu yoyote. Najiona mimi tu, nilikuwa nakaa tu hivi. Mungu, nataka kufa. Nataka tu kufa, nataka kufa. Yaani mimi nataka nife tu niende nikakae na yule mtoto. Kwa hiyo nilipoteza mwelekeo wa maisha, nilichokuwa natamani tu kufa. Nikajifungia ndani kwa muda, ilikuwa toka hiyo 2015, 2016, 2017, 18. Kwa hiyo nikaugua afya ya kiakili kabisa. Na nikapoteza memory.
Kupoteza memory.
Yaani nikawa sikumbuki kama nimewahi kufanya kitu chochote kwenye hii dunia. Nilichokuwa najiona tu kwamba useless. Yaani sina faida kwenye hii dunia. Ndio hicho nilichokuwa naona tu.
Kwa ulijilaumu kwa ajili ya kile kilichotokea.
Nilikuwa najilaumu.
Ulihisi umefanya nini labda?
Nilikuwa nahisi labda sikuenda hospitali sahihi. Labda daktari hakuwa sahihi.
Labda usingefanya kazi kisingetokea.
Labda kisingetokea, lakini nilikuwa nyumbani kila siku. Yule mtoto alikuwa akai na watu wengine, nilikuwa nakaa naye mimi every day niko nyumbani. Sio kwamba alikuwa anaachwa na watu.
Unahisi ni nini Mungu alikuwa anakufundisha in that moment?
Nadhani ili kwa sababu ninakutana na watu wengi ambao wanapita changamoto ya uzazi, asilimia kubwa pia wapo wengi pia wanapita kupoteza watoto. Umeona? Kwa hiyo unavyokutana na mtu kama yule, unaongea naye nini?
Kama hujawahi kupoteza.
Kama hujawahi kupita, Umeelewa eh?
No.
Unaongea naye nini ili aweze kukuelewa? Kwa hiyo kutokana na ile pain kale, nikawa nasema nataka mtoto mwingine, Mungu nataka mtoto mwingine, nataka mtoto wa kike, nataka mtoto wa kike. Nilikuwa nadhani inaweza
Kwa hiyo ulikuwa yani kabla ya ujauzito ulikuwa na tamanio la kupata mtoto wa kike.
kabla ya
Unfortunately, that is the one God loved most.
yes.
I say. Pole sana.
Asante. Kwa naambia Mungu nataka, nataka, sio naomba, nataka mtoto wa kike. Mungu akanisaidia nikapata mimba tena. Hiyo ilikuwa 2016. Nilipata mapacha tena, mimba ya mapacha.
Again.
Tena mapacha mara ya pili. Lakini ile mimba ilitoka. Daktari akasema
Lakini ilikuwa kubwa kidogo kwa sababu mpaka ulijua ni twins. That means ilikuwa
Daktari akasema kwamba ni kwamba nilishika ujauzito mapema kwa sababu toka nilivyojifungua wale mapacha ilikuwa imepita mwaka na nusu. Kwa akasema mwaka na nusu ni mapema kushika ujauzito. Hiyo ndio ilikuwa reason ya daktari. Ila mume wangu naye akasema ni kwa sababu ya stress nilizonazo, kwa hiyo mimba isingeweza kukaa, yani mwili inakataa hivyo, kwa hiyo imeishia hivyo. Kwa baada ya hapo nikagundua kwamba sina control na maisha. Yaani sina uwezo wa kuamua nini nataka kwenye hii dunia. Mwisho wa siku Mungu ndiye anayeamua, umeona?
Akikupa, akiamua kuchukua anachukua. Yeah.
Kwa nikaamua kuachana kabisa na habari za watoto. Kabisa, nikasema sitafuti tena watoto. Baada hapo nikaingia kwenye ulimwengu mwingine mgumu sana wa kufia, hofu. Nikaanza kuogopa kila kitu. Hata mtoto akikua unaogopa. Yaani unaogopa kila kitu. Unajua kwa nini unaogopa? Kwa sababu hujui nini cha kuamini tena. Kwa sababu yule mtoto aliumwa ndani ya masaa 24 akafa.
Akaondoka.
Hivyo tu. Kwa hiyo unakuwa huamini chochote unachokiona, unaona? Yaani hofu ndio ilinitawala. Hofu ilinicontrol. Kwa hiyo naweza nikawa okay, lakini nikishakumbuka Ile hali yani inaharibu kila, ina ni control, na kwa tena siwezi kufanya kitu. Hayo ndio akawa maisha yangu. Lakini baadaye sana nilivyoona siwezi kufa, nazidi kuumia, nikasema tu kwa moyo wangu wote, Mungu nisaidie. Yaani nimetumia akili zangu, nimefika mwisho, naomba unisaidie.
Nimeshindwa.
Nilisema kutoka moyoni. Baada ya hapo sasa ndio nilianza kutoka, nikajiunga kusoma masomo, nikaanza kwenda darasani, na Mungu akaniletea watu wazuri kwenye kujifunza kule kusoma. Tulikuwa kuna pindi kuna watu wanaitwa Graca Machel Trust wa South Africa.
Yeah.
Wao wanachofanya wanakusanya wanawake mbalimbali wanaita, kuna program inaitwa Women Creating Wealth, kuwajenga wanawake uwezo ili na wao wana uwezo wa kuzalisha vitu, sio tu ile maisha ya kukaa nyumbani na kutegemea. Kwa hiyo wanakusanya entrepreneurs, wanawaingiza darasani, wanawafundisha, wanawaletea team of expert, mnajifunza ili uweze kuzalisha ile proper kama inavyotakiwa kwenye vitu ambavyo wanavifanya kwenye kujiajiri. Kwa hiyo kuingia kwenye ile program ilinisaidia sana, kwa sababu wale wakaanza kuona hichi kitu ambacho ninacho, wakaniendeleza zaidi kwamba lazima uongee story yako, uwasaidie watu.
Wasaidie. Yeah. Wanawake.
Sasa ile ni network ambayo ipo Afrika nzima, yani unakuta Malawi, Ethiopia, yani nchi zote zile tumeunganika. Kwa mimi nikaanza kupata hizo nafasi sasa za kuongea kwenye mikutano ya mataifa, kuongea kuhusu infertility, kuongea kuhusu loss, kupoteza mtoto. Kwa hiyo nakumbuka mkutano mwingine ambao niliongea Mozambique, walikuwa mataifa 15, executive meeting. Nilivyoongea kwenye ile mkutano, kumbe mle ndani wapo watu wengi na wenyewe wanapita changamoto ya uzazi. Wengi wapo pale na wapo ambao wanalia pale kwa ajili ya kufiwa na watoto wao, umeona?
Lakini wameinama tu.
Kwa hiyo changamoto ambazo niliziona watu wanafesi Tanzania ni changamoto hizo hizo mataifa mengine wanafanya hivyo hivyo kama tunavyofanya sisi huko.
Yeah, maskini.
Dangerous procedures. Hivyo hivyo.
Wow, hongera sana.
Hakuna tofauti.
Hongera kwa kazi unazozifanya.
Kwa hiyo ikanipa kujua, alafu ikanipa kujua kwamba tunatakiwa tuongee kuhusu maumivu ya moyo. Yaani watu tuna maumivu.
Tusizike maumivu ndani.
Tuna maumivu lakini hatuna pa kuongelea. Nikija kwako Eileen nikikwambia kuhusu ninavyoumia kwa ajili ya mtoto, unasema unajidekeza. Umeona? Hiyo ndio jibu utakalonipa.
Yeah.
Unajidekeza kwani wewe ndio wa kwanza kufiwa?
Yeah. Kwanza kama wale mimba ambazo zinatokaga anakwambia kwanza mimba yenyewe ilikuwa miezi 3 tu.
Umeona?
Huyo hata sio mtoto huyo.
Umeona? Kwa hiyo wanakuona unajidekeza, umeona? Kwa hiyo nikaanza kujiunga na watu ambao wamepita changamoto kama yangu ya kufiwa. Kwa hiyo ukikaa nao wale, yani magrupu mnaongea lugha moja. Yaani pale hamna mtu anayekuhukumu. Umeelewa?
Kwa zaidi zaidi watakwambia alifanyaje.
Hamna anayekunyoshea kidole. Kwa hiyo mnakaa pamoja, mnahili pamoja. Kwa hiyo ndipo nilipoanza na mimi kusimama
Ndo ikazaliwa hii Msia Healing.
Healing at home, kwamba unaweza kupona mwenyewe nyumbani kama ukaamua kuishi mfumo sahihi wa maisha. Nikaanza kuitwa sehemu mbalimbali kuongea kuhusu maumivu ya moyo. Lazima tupone pamoja, umeona? Usife nalo, tunaponaje kwa pamoja, umeona?
Tunaponaje sasa? Tunaponaje sasa Matilda? Kwa sababu hii ni dunia is a very yani unajua pale nasemaga ukiwa msibani pale unakuwa na watu, na kama ulivyosema saa nyingine, mara nyingine akili inakuwa si nyepesi sana kuamini, unakuwa kama na bumbuazi. Picha linaanza baada pale ambapo unaingia ndani unagundua kumbe huyu mtu hayupo kweli.
Baadaye.
That in that moment, kama ungekuwa unazungumza na mtu ambaye amepoteza a loved one, it could be a child, it could be a mother, it could be a father, it could be a dear friend, it could be anyone. Mtu in that moment ajiambie nini ili aweze kupata ahueni ya moyo? Maana hata unaweza ukajiogopa.
Kwanza nataka kuwamwambia kwamba she's beautiful. You're beautiful. You're beautiful, umeona? Wewe una thamani mbele za Mungu. Na Mungu Hajakuacha, yupo kukusaidia. Kwa sababu unapokuwa kwenye hiyo hali unaanza kujiona mbaya, umeelewa?
Unajichukia.
Unajichukia.
Yeah.
Ndio maana nasema you are beautiful.
Yeah. But what about the wanaume ambao wanapoteza watoto, wanaume ambao wanapoteza wake zao?
Nimekuja kugundua na wenyewe wanapita kama tunavyopita sisi.
Yes.
Kwa mfano, nilikuwa nikiona mume wangu alikuwa ananionyesha, lakini kumbe kila siku alikuwa anaenda makaburini analia. Au alivyokuwa akiendesha gari wakati mwingine barabarani anapaki analia. Umeelewa? Kwa hiyo kinachokuja kutokea, kila mtu ana namna yake ambayo anachagua kupona. Umeelewa? Mwingine labda anaamua tu kuchelewa kurudi kazi, anaamua kutumia muda mwingi kwenda kazini.
Ili tu mawazo yaondoke.
Umeelewa? Mwingine labda ndo anaamua kwenda kunywa baa. Afu wewe mwanamke unaweza kuona kwamba huyu mwanaume anipendi tena wala ajali, hana maumivu. Ndugu yangu ana maumivu, ila hajui namna gani anaweza kuyatoa.
Na the bad thing, men don't talk. Huwa wavizungumzi kama sisi.
Hajui jinsi ya kupona, anataka kupona ila hajui jinsi ya kupona. Ndio maana anaamua kwenda hizo njia ambazo anaenda, ila wewe unaanza tu kumhukumu, kumuona kwamba hajali. Hapana, analia, yani moyo unaugua, anataka kupona ila hajui kuponaje. Kwa hiyo hapa nilichokuja kuona mimi kwa watu ambao wamefiwa au ambao wamepitia pain, ndoa nyingi sana zimevunjika, nyingi sana, kwa sababu wameshindwa kuelewana.
Kwa sababu ya kutoelewana.
Huyu anamhukumu mwenzake na huyu anaona mwenzake, anaona kwamba huyu ajali, umeona? Huyu anaona wewe una exaggerate mpaka leo unalia tu. Umeona?
Kwa kesi yako wewe, haukuwahi kumnyoshea kidole mume wako, labda ungefanya hivi, labda hivi, yani unajua kuna zile unawaza labda angefanya hivi, labda tusingepata hii, matokeo angekuwa hivi
Nilimlaumu mume wangu, nilikuwa naambia tungeenda hospitali tu, yani mapema.
mapema.
Sasa mume wangu akawa anasema unaenda hospitali kufanya nini na mtoto anaumwa? Naambia tungeenda tu hivyo hivyo, hata kama haumwi, hivyo hivyo tu. Yeah, hiyo.
Maana mtoto haoneshi dalili, yuko vizuri, anacheza.
Tungeenda tu hivyo hivyo, kwa unakuta naona mlaumu, lakini mwisho wa siku unagundua na yeye ni baba, ni mtoto wake.
So how
Analia kama unavyolia wewe, inamuuma, umeona? So kama na yeye angefeel hiyo danger, angepeleka mtoto wake hospitali, umeona?
Yes, exactly. Exactly.
Umeona? Lakini mtoto haumi, hakuna dalili, umeona? Tunahitaji kupona kwa pamoja. Kwa hiyo nimeona watu, mahusiano mengi yamevunjika kwa sababu ya hiyo. Nimeona watu wengi wameingia kwenye magonjwa ambayo pengine wengine hawatakuja kupona tena. Nimeona watu wengi wameingia kwenye umasikini. Yaani unakuta mtu ana develop ugonjwa hawezi tena kwenda kazini. Nimewaona wengi wameacha kazi, wengi tu wamekufa. Kwa hiyo
But the tricky part about depression, huwezi kuidetect. Kwa sababu Matilda, who knows, unaweza ukakuta niko depressed mimi, lakini tunaongea, tunacheka na nini, lakini ukiwa kule, what do you suggest hapo? Mtu akutane na watu wa jamii yake au afanyeje? Kwa sababu depression, mtu anaweza akaja akakwambia I'm depressed. Msongo wa mawazo kwa wanaojua kwa Kiswahili.
Mimi nadhani ukiwa katika hiyo hali, tafuta msaada.
Usiogope, usione aibu.
Tafuta msaada, ila tafuta watu sahihi. Watu sahihi. Kwa sababu unaweza kwenda kwa watu ambao sio sahihi wakakuvuruga kabisa, wakakumaliza.
Wakakumalizia.
Kwa sababu nakuja kwako na kuelezea shida yangu hii kwamba ni pain ambayo unasikia, wewe unaanza kunijibu, kwani wewe ndio wa kwanza kufiwa? Umeelewa? Au unaniambia mshukuru Mungu utapata mwingine. Hakunaga replacement ya mtoto.
No.
Umeelewa? Mtu akiondoka na ameondoka, atakaye kuja atakuja mwingine.
No. Yeah.
Umeona? Kikubwa tutembee katika upendo, tupendane, tafuta watu sahihi wa kukusaidia. Na wewe mtu ambaye ni mzuri sana kwenye kutoa kushauri, kama hujapita kwenye hilo tatizo usitoe ushauri.
Don't.
Hujui.
Bora ukae kimya usikilize tu.
Wewe toa tu ile support ya kawaida. Kwa mfano, unaweza ukaja nyumbani kwangu ukakuta nimekaa hapo, ukaamua tu kunipikia, umeona, nikala ukatoa, hiyo ni healing tosha kwako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sio kunipa ushauri vitu ambavyo huvijui.
Mtu anapokuwa anapitia hali kama hiyo, ni vizuri kutokuwa mwepesi sana kutoa ushauri, kwa sababu hujui anapitia nini at that particular moment, na hujui actually anataka kusikia nini.
Ujui.
Anataka kusikia nini. Kwa hiyo bora uwe tu karibu naye, kumpa company na nini, akikuomba labda kitu ndo unamsaidia, si ndio?
Hivyo basi inatosha.
Basi inatosha. Hem tuzungumzie swala la validation, yani validation ya hisia pale mtu anapo, kwa mfano kama hizi mimba changa. Okay, let's take a vivid example. Mtu amebeba ujauzito, amefika miezi 9, amefika hospitali, ameambiwa mtoto hayuko hai tumboni.
Ndio.
This mother inabidi ajifungue either way, si mtoto yupo, atajifungua. Na unajua yule mtoto huwaga arudi nyumbani, eh? Wanamwacha pale. Wewe kwa experience yako au kwa mawazo yako tu, I'm trying to heal somebody here, kwa mawazo yako nadhani ni sawa yule mtoto kubaki kule, au kwa sababu saa nyingine hata unakuta huyu mama wanam shut down kwamba utapata mwingine. Kwa hiyo unakuta anarudi nyumbani lakini bado ana mzigo mzito kwamba nimeenda mwanangu nimemwacha kule. You understand? What are you?
Mimi ninachojua yule mtoto amembeba miezi 9.
Yeah.
Yule ni mtoto wake.
Yes.
Apewe haki ya kumzika mtoto wake. Tupewe haki ya kuzika hao watoto. Yule ni mtoto. Kwa sababu as long as kama walipima na daktari alisema mtoto amezaliwa, yule ni mtoto. Kwa hiyo mama ana haki ya kuzika mtoto wake. Wazazi wana haki ya kuzika watoto wao, wapewe wazike watoto wao. Kwa sababu kwa muda huo anakuwa anapitia ile utupu kwa hali ya juu. Kwa kama yeye anaona ni mtoto, wewe unaona sio mtoto, akati yeye amembeba miezi yule mtoto tumboni, umeelewa? Mtoto anacheza, mtoto nini? Unasema, unawezaje kumwambia yule sio mtoto?
Yuko connected naye. Yuko connected naye.
Yule ni mtoto kama watoto wengine, sema tu bahati mbaya amekufa tumboni. Kama wale wengine ambao wanazikwa, na yeye apewe nafasi ya kuzika mtoto wake.
Au nafikiri labda huwa wanatoa option hospitali kwamba either tukupe uende naye au mtaaga hapa hapa. Lakini mara nyingi naona kama wanabakigi hospitali.
Mimi sijui kama 2023 labda vitu vimebadilika, lakini mimi nilikuwa naona tu watu ambao nimewaona wale ambao hawataki kuondoka nao watoto wazike pale pale hospitali. Hiyo ndio kitu ambacho nimeona. Lakini unajua Irene, mtu ambaye mtoto wake huyo ni miezi 9 amezaliwa hajajifungua, do you know kwamba ameshaandaa kila kitu nyumbani?
Yeah, exactly.
Ana nguo, ana kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo anaporudi, yani anarudi yeye tu na operation amepata, labda mfano wengine wanaishia kupata operation, mwingine maji machungu.
Na
Kwa hiyo anarudi yeye anaambiwa kwamba yule sio mtoto, azikwe huko huko. Umeelewa? Na ana nguo zake pale nyumbani, yule ni mtoto wake. Mimi naona yani inatengeneza ukiwa, utupu mkubwa, yani mtu anaanza kuingia kwa hiyo kama sio mtoto kile ni nini nilichobeba?
Mkubwa.
Umeona? Mbona wengine wako wake amezika, umeona?
Yeah.
Mbona wengine wamepata nafasi hata ya ibada, umeona? Mimi nadhani inamharibu mama kabisa, inamdestroy ile confidence yake, ile anaanza kujiona yani kama hana bahati, umeelewa? Yani kama kamkosi, umeelewa? Na inachukuliwa kama ni mkosi, umeelewa? Yani kama una bahati mbaya.
Wow, these are tough things. Hivi ni vitu vigumu sana. Tunajaribu kuvizungumza kwa lugha nyepesi na kwa hali ambayo sio ya huzuni sana. Lakini ni vitu vizito na vinatokea kwenye jamii yetu, tunaviona, tunavishuhudia. Vingine unatamani hata umsaidie mtu lakini huna uwezo wa kumsaidia. Lakini pale anapojitokeza mtu kama Matilda ambaye anakusanya watu ambao wamepoteza watoto, umepata miscarriage, umepitia changamoto ya utasa, nenda kajumuike na hawa watu, wasikilize mawazo yao, hautatoka kama ulivyoingia.
Na haya mambo ya depression, msongo wa mawazo yote utayaacha huko huko. Maisha yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo Matilda, tujikite sasa kwenye Msia Healing at Home. Mtu labda ametutazama hapa akatamani kuonana na wewe, azungumze na wewe, anakupataje? Upo kwenye mitandao ya kijamii au inakuwaje?
Hii Msia at Home kwa kweli haipo kwenye mtandao kabisa yani. Yaani kule social media liko jina mimi tu, mimi Matilda Kambanga, nanipata Facebook na Instagram, naandikaga Kambanga.
Matilda Kambanga.
Naandikaga tu vitu vya kawaida, ninaandikaga labda article tu chache chache ambazo naelezea, sometimes naelezea infertility survival, depression survival, maana yake nimesurvive vyote hivyo mpaka leo ninaweza kusimama kuongea na wewe. Kwa hiyo unaweza tu kufuatilia hiyo page yangu ya Facebook na Instagram,
Zinasoma hivyo Matilda Kambanga.
Matilda Kambanga. Yeah.
Alright, wale wote ambao mnatamani kumpata Matilda basi mtampata kwa namba hiyo, na nafikiri atakuwa ni mtu wa muhimu sana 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 kwenye kama una vitu.
Labda na
Yes, utoe na namba ya simu, namba.
namba ofisi ambao huwa tunatumia kwa ajili ya makongamano. Mara kwa mara huwa tunafanya makongamano, yani tunakusanya wanawake, tunaongea pamoja, umeona, tunapona pamoja, umeona, tunafanyaga hivyo mara kwa mara sana.
Yeah. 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 Okay.
Na namba ambayo huwa tunatumia kwa ajili ya hizo shughuli huwa tunatumia 0768 022 117,
Rudia tena.
0768 0768 022 117. Huwa tunakuwaga na hayo makongamano mengi sana mara kwa mara ya kujifunza tunaponaje kwa pamoja, let's heal pamoja, yani usife na maumivu yako, tushitoke tuongee pamoja, tupone pamoja, umeona. Na kuna ile automatic healing inatokea, unajua watu wakiwa na shida moja, kuna ile yani inawasaidia watu kutoka kwenye ile kukata tamaa, inawasaidia kutoka kwenye kukata tamaa, wanaingia kwenye place of ile matumaini, courage, umeona, hope, na kuweza kuendelea tena kuzalisha na kujiona kwamba yeye, mimi ni mtu wa kawaida tu, kwamba naweza, maisha yanaweza kuendelea, so mwisho wa maisha, umeona.
Yeah. Yeah. Asante sana kwa muda wako Matilda.
Asante.
Thank you for sharing your story.
Asante.
Haya, nitakushukuru sana mwana SNS kwa muda wako wa kuweza kutizama kipindi hiki. Ninaamini kama si wewe basi hakikisha unamfuadia muhusika ambaye unajua anakumbana na haya mambo ambayo tumeyazungumzia humu. Jina langu mimi ni Irene Kamugisha na ulikuwa unatizama FixYou with Kamurin, na kutakia siku njema na tukutane tena wakati mwingine.